Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi ambapo tunajuzana hapa yale yote ambayo yanajiri kwenye siasa za kimataifa. Na hapa moja kwa moja tunaelekea huko nchini Afrika Kusini ambapo maandamano makubwa yametikisa jijini Cape Town, Afrika Kusini, ambapo yameonyesha mshikamano wa hali ya juu kati ya raia wa taifa hilo na watu wa Palestina wanaokabiliwa na mashambulizi makali huko Gaza. Maelfu ya wananchi wamejitokeza kwa wingi wakiwa wamebeba bendera za Palestina, mabango na picha za kutisha za vifo na uharibifu, wakilaani mauaji ya raia wasio na hatia huko nchini Palestina katika ukanda wa Gaza, ambapo hayo yote yanafanywa na taifa la Israel. Lakini zaidi ya mshikamano huo, maandamano haya yamehusishwa moja kwa moja na tukio lililomtokea rais wao wa Afrika Kusini, Cyril Ramaphosa, wiki hii jijini New York, Marekani, alipokuwa akihutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa uliojadili masuala ya Palestina. Wakati akipaza sauti dhidi ya ukatili wa Israel na kusisitiza haki ya Palestina kujitawala, ghafla alikumbana na fedheha kubwa. Kipaza sauti chake kilizimwa ghafla, hatua iliyowashangaza na kuwakasirisha Waafrika Kusini wengi, lakini vile vile hata mataifa ya bara la Afrika, mataifa mbalimbali waliweza kukasirishwa na kitendo hicho kilichofanywa katika mkutano huo mkubwa kabisa jijini New York, Marekani.
Much awaited state of Palestine by 142 nations.
The speaker's microphone has been cut off.
Katika maandamano ya Cape Town leo hii, mabango mengi yameonekana yakibeba jumbe kama hata kama mnamzimisha rais wetu, sisi hatutanyamaza, genocide is a crime na justice has no nation. Raia walisisitiza kwamba kitendo cha kuzimiwa kwa rais wao si kosa dogo, bali ni dalili ya jitihada za mataifa makubwa kuzima sauti za Afrika Kusini mwa dunia zinapopaza sauti dhidi ya dhuluma ya Israel. Wametaka kumfanya rais wetu anyamaze, lakini kitendo hicho kimezidisha hasira na mshikamano wetu na Gaza. Tunajua maumivu ya kunyimwa haki, tumeyapitia wakati wa ubaguzi wa rangi, hatuwezi kuacha historia ijirudie kwa Wapalestina, alisema mmoja wa waandamanaji hao. Afrika Kusini imekuwa msimamo wa muda mrefu wa kuunga mkono Palestina, ikilinganisha mfumo wa ubaguzi wa rangi uliokuwa ukitawala taifa lao na ukandamizaji wa Wapalestina. Wakati wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi, taifa la Palestina na harakati zake za ukombozi ziliwahi kuonesha mshikamano na wananchi wa Afrika Kusini. Leo hii wananchi wa taifa hilo wanahisi ni wajibu wa kimaadili na kihistoria kurudisha mkono huo kwa kuendelea kuwaunga mkono dhidi ya ukatili wote ambao unafanyika katika ukanda wa Gaza. Kwa hiyo, tukio la kuzimwa kwa sauti ya Rais Ramaphosa limechukuliwa sio tu kama fedheha binafsi kwa kiongozi wa taifa hilo, bali pia ni ishara ya dharau kwa historia na mapambano ya watu wa Afrika Kusini. Kwa wachambuzi wa siasa za kimataifa, kisa cha New York na maandamano ya Cape Town vinaonyesha jambo moja kubwa: kuna ongezeko la mshikamano wa watu na viongozi kutoka kusini mwa dunia dhidi ya Israel, na hatua za kuwakandamiza viongozi hawa huzaa matokeo kinyume. Badala ya kuzima sauti ya Afrika Kusini, tukio lile limechochea maandamano makubwa zaidi na limeibua mjadala wa kimataifa kuhusu usawa na heshima kwa mataifa yote kwenye majukwaa ya kimataifa. Mtazamaji, ukitazama picha hizi ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako, zinaonyesha maandamano makubwa yaliyofanyika Cape Town, huku raia mbalimbali wakishika bendera za taifa la Palestina, lakini kulikuwepo na msururu mkubwa kabisa wa wananchi waliokuwa wameandamana kwenye mitaa hiyo wakishinikiza taifa la Israel chini ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuacha udhalimu ambao wanaofanya kwa watu wa Gaza. Lakini vile vile wamekerwa zaidi na kitendo ambacho rais wao Cyril Ramaphosa amefanyiwa baada ya kuweza kuzimiwa kipaza sauti wakati akihutubia kwenye mkutano huo ambao ulikuwa ukijadili masuala mbalimbali juu ya mustakabali mzima wa kupatikana kwa amani katika taifa la Palestina. Sasa raia wa Afrika Kusini baada ya kuweza kuona kitendo kile cha rais wao kufanywa vile, kuweza kuzimiwa maiki kwenye mkutano mkubwa, of course kilikuwa ni kitendo ambacho ni cha fedhea kwa taifa kwa ujumla, lakini vile vile hata kwa rais amejisikiaje? Kumbuka yule ni rais, ni baba wa watoto, lakini yamkini pia ni babu, yamkini pia ni ana vyeo vingi katika maisha yake. Kwa hiyo imemshusha chini na kumfanya ajisikie yuko down kwenye masuala ya heshima kufuatia kuzimiwa maiki kwenye mkutano huo. Sasa kitendo hichi kimewakera sana wananchi wa Afrika Kusini, kwa kuwa sasa leo hii wameamua kuingia barabarani na kuweza kuandamana wakishinikiza kwamba Israel iache kile ambacho nakifanya, lakini vile vile wakionyesha kwamba wamekasirishwa na Umoja wa Mataifa dhidi ya kile ambacho imekifanya dhidi ya taifa lao la Afrika Kusini kufuatia rais wake kama vile alinyimwa haki ya kuweza kuwasilisha maoni yake kwa kiasi kikubwa sana. Mtazamaji, nikikumbusha kidogo kile ambacho kimetokea katika mkutano ule, ukitazame hapa ili uone kwa jinsi gani Rais Ramaphosa alivyozimiwa maiki.
Much awaited state of Palestine by 142 nations.
The speaker's microphone has been cut off.
Sasa umetazama hapo jinsi ambavyo Rais Cyril Ramaphosa alivyofanyiwa katika mkutano mkuu kabisa wa Umoja wa Mataifa, ambao mkutano huu wiki hii umechukua nafasi kubwa sana kule New York, Marekani. Maandamano haya yanatazamwaje pia na jamii zingine huko duniani? Kumekuwepo na mfululizo mkubwa wa mataifa mbalimbali kuweza kuandamana ili kuwaunga mkono raia wa Palestina. Si mara ya kwanza kuonekana kwa maandamano haya katika mataifa ya Afrika, ambapo taifa la Kenya juzi tu walikuwa wameandamana kwa ajili ya kuweza kuwasapoti watu wa Gaza dhidi ya matendo ambayo yanafanyika, mwendelezo wa vita kati ya Israel pamoja na wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza. Mataifa mbalimbali duniani yamekuwa yakifanya hivi. Sasa hivi mataifa mengi ya Ulaya, mfano nakupa listi mtazamaji hapa, taifa la Ujerumani, lakini vile vile taifa la Uingereza, lakini vile vile Uhispania, Australia, Hungary na mataifa mengine mengi, wananchi wake wamekuwa wakiandamana. Mara nyingi zimekuwa zikionekana video, lakini picha, hapa nikimaanisha picha mnato na picha mjongeo, ambazo zimekuwa zikionyesha maandamano makubwa ambayo yamechukua nafasi kwenye nchi hizo, raia wakishiriki kwa ajili ya kuweza kuishinikiza Palestina. Lakini vile vile taifa la Ufaransa pia ni moja kati ya taifa ambalo raia wake au wananchi wake mara kadhaa wamejitokeza barabarani kwa ajili ya kupinga kile ambacho Israel inakifanya. Lakini sio tu katika mataifa hayo nje ya Israel, ndani ya Israel kwenyewe mara kadhaa kumekuwepo na shinikizo kubwa sana dhidi ya serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, dhidi ya yale yote ambayo anayafanya katika ukanda wa Gaza. Wananchi wake wanaona kabisa kwamba mwendelezo wa kule ambako kunaelekea, yawezekana kukawa kuna hatari kubwa tunayojitengenezea katika maisha yetu. Oktoba 7 mwaka 2023, tukio baya zaidi kuwahi kutokea kwenye historia ya Israel na dunia kwa ujumla, mauaji ambayo Hamas waliyafanya dhidi ya wananchi wa Israel ni kumbukumbu ambayo taifa la Israel, wananchi wa Israel hawawezi kusahau kwa haraka kwa sababu ya kile ambacho kiliweza kutokana na msuguano wa hapa na pale. Mwisho wa siku Hamas wakatekeleza shambulio la hatari katika taifa la Israel. Mtazamaji wetu, kuna mambo mengi sana utakwenda kuyafahamu hivi sasa, ikiwa tayari raia wa Afrika Kusini wamekwisha chachamaa huko kwenye jiji la Cape Town kwa ajili ya kuweza kuandamana na kushinikiza yale yote ambayo yanafanyika katika ukanda wa Gaza kwamba sio sahihi, basi kuna mambo mengi huenda yakatokea katika nyakati za usoni. Cha msingi tu mtazamaji wetu, kama bado hujaweza kuwa karibu nasi wakati wote, ni kuombe mtazamaji uweze kusubscribe channel yetu, lakini ulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Uko hapa nami wakati wote Victor Moshi kukuletea yale yanayojiri katika uga wa kimataifa.